يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة وتخشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Ndugu zangu, tukiendelea na darsa yetu ya siku ya Jumatano, darsa ya fiqhi. Kitabu kilicho mbele yetu ni Al-Fiqhu Al-Muyassar fi Dawi al-Kitabi wa Sunna. Ni fiqhi iliyoandaliwa na kundi kubwa la wanachuoni katika njia ya wepesi kwa mwanafunzi mwenye kujifunza, na wanachuoni hao wamejitahidi sana kustambit kutoka kwenye Qur'an, kitabu cha Allah, na sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na mara nyingi wametumia zaidi kile ambacho kimekubaliwa na wanachuoni wengi, na kila sehemu ambapo patakuwa panayataka maelezo ya ikhtilafu kubwa, basi wao wamejaribu kuacha eneo hilo, umekwenda kwa njia hiyo. Ndio maana kita fiqhu al-fiqhu al-muyassar, fiqhi iliyofanywa kwa wepesi. Tukiwa tunaendelea na mlango wetu fi sifati al-hajj wal umra, namna inavyotakiwa haji afanye katika ibada tukufu ya hija na umra, kwa mtazamo ule ule ambao umefanyika na kiumbe mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sambamba na maswahaba zake. Tuliendelea na tukaishia kwenye tawaful qudum, ambayo hii inamhusu anayehiji katika hija ya ifradi, anayehiji katika hija ya qirani, anayehiji katika hija ya tamattu. Wote hawa watakuwa na tawaful qudum, ambayo tulisema ataanza kwenda mizunguko saba kwenye tawaf, kwenye Alkaaba kuizunguka mizunguko mitatu akiwa anakwenda ule mwendo wa kuchapuka kidogo, na minne ya mwisho ikiwa anakwenda mwendo wa kawaida. Hata staili ya uvaji wake wa ihram kwa mwanaume katika mizunguko mitatu ya awali itakuwa tofauti na mizunguko minne iliyobakia, na adhkari ambazo zinapaswa kufanywa tangu anapoanza katika upande wa Hajar al-Aswad na katika sehemu inayofuata ambayo ni Ruknu Yamani. Yote haya tuliyaona zaidi katika darasa iliyopita. Hajar al-Aswad sunna, ukiweza lisogelee, uliguse, ulibusu, lakini Ruknu Yaman hii inafaa inatosha tu kwa kuashiria, si lazima ukalibusu. Busu na Hajar al-Aswad. Kwa hivyo katika sehemu tuliyomalizia akasema hii sab'atu ashwat wa hadha sa'yu al-hajj lilmufrid, na hii ni sa'i anayemalizia ile Safa na Marwa, akienda mizunguko saba inakuwa imetimia, inakuwa ni sa'i kwa haji anayekwenda hija ya ifradi, walqarin, na haji anayekwenda kwenye hija ya qiran. Wala yatahallalani ba'dahu, Anayehiji kwa hija ifradi au qirani, hawa wakishamaliza ibada hii ya tawafu al-qudum pamoja na sa'yu Safa na Marwa, basi bado watakuwa hawa hawajafungukwa, hawajakuwa halali kuyafanya yale yalikuwa ni miko ambayo anatakiwa haja kivaa ihramu awe nayo, basi bado watakuwa hawajafunguka katika miko ile, bado miko ile wanayo. Bal yabqiyani bihramihima, watabakia na ile ihramu yao. Wa huwa sa'i, hawataondosha ihramu yao, kwa miko itaendelea kama kawaida, hamna kujitia manukato, hamna kukata kucha, itaendelea vile vile. Wa huwa sa'yu al-umra, pia hii ni sa'i kwa anayefanya ibada ya umra, lilmutamatti, ambaye anafanya ibada ya tamattu'i ya hija, anaanza na umra. Kwa hiyo pia ni sa'i ya umra hii anayefanya huyu. Sasa almutamatti, wayatahallalu almutamatti'u min umratihi bitaksiri sha'rihi thumma yalbasu malabisahu. Sasa itakuwa ni halali kwa yule anayefanya hija tamattu ambaye ni mutamatti kwenye umra yake kwa kupunguza nywele zake. Akishapunguza nywele zake, kisha ataruhusika kuvaa mavazi yake ya kawaida, atavua ihramu hata idha kana yauma tarwiya, atavua nguo zake, ihram zake, atavaa nguo za kawaida mpaka itakapokuwa siku ya tarwiya, yani wa huwa yaumu thamin min Dhulhijja, na hii ni siku ya 8 ya mwezi wa Dhulhijja. Ahrama almutamatti'u bilhaji min makanihi, atahirimia anayefanya hija tamattu'i kwa hija, atahirimia akitoka wapi? Aende kwenye miqati yake? La, atahirimia pale pale alipo yeye, haimlazimu kurejea kwenye miqati yake aliyefanyia, aliyonuia wakati anaingia Maka. Atahirimia almutamati bilhaji kwa lengo la kufanya ibada tukufu ya hija, labbaik allahumma hajjan min makani hii, kutoka pale alipo yeye. Hapo alipo yeye ndipo atakapoondokea hapo hapo kwenye hosteli yake, amekaa hapo, basi atavaa ihram yake, atakoga, atavaa ihram yake, atanuia kutoka hapo. Wakadha ghairuhu min almuhillina bimakka wa qurbiha, kadhalika na wengine wote ambao ni wakazi wa eneo la Maka na walikuwa karibu na eneo la Maka, nao watahirimia ibada ya hija katika eneo lao hilo hilo. Wayustahabu lahu, na ni sunna kwake yeye, an yafala ma faalahu inda almiqat, yale aliyofanya wakati akiwa katika miqat, kwenye vituo maalum vya kufanya hija. Kuna mambo yalikuwa ni sunna kuyafanya, basi na hapo pia ni sunna kuyafanya, na ni haya yafuatayo: min al-ightisali, atakoga tena siku hiyo kabla ya kuvaa ihramu, watatayubi, atajitia manukato, watanadhufi, na kujinadhifisha, kama atakata kucha tena mdomo na makucha kwa marefu, ataweka sawa mwili wake ukae vizuri, basi ajinadhifishe awe safi, ataondosha nywele zake katika sehemu zake za siri, basi atafanya kazi hiyo siku hiyo. Wayatawajjahu jamiu alhujjaj, na wataelekea mahujaji wote ila Mina, kuelekea katika eneo la Mina, mulabbina, hali ya kuwa wakitoa talbia, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka labbaik. Maneno haya wataanza kuyatoa kuanzia hapo wakielekea Mina. Wayusalluna, na wataswali fi Mina adh-dhuhra wal asra wal maghriba wal isha wal fajra biqasri rubaiya min ghairi jam'i. Watasali katika eneo la Mina sala ya dhuhuri, sala ya alasiri, sala ya magharibi, sala ya isha na alfajiri. Watasali kwa kupunguza hasa zile swala zenye rakaa nne. Ile ambayo haina rakaa nne haitopunguza, bakia vile vile, mfano alfajiri na magharibi vile vile, lakini sala zenye rakaa nne basi hizo watapunguza kutoka kwenye nne kuja kwenye mbili. Min ghairi jam'i, lakini wataswali pasina kujumuisha. Kila sala itaswali kwa wakati wake, lakini rakaa mbili mbili kwenye sala zenye rakaa nne. Ama magharibi itakwenda tatu tatu vile vile, na alfajiri itabakia na raka zake zile zile mbili. Thumma fi sabihati al-yawm at-tasi', kisha asubuhi ya mwezi 9, Yasiru alhaju ila Arafa, haji ataondoka kuelekea Arafa. Thumma fi sabihati alyawmi tasi, kisha asubuhi ya mwezi 9, yasiru alhaju ila Arafa, haji atatoka pale alipo na ataelekea katika uwanja wa Arafa. Na hii unaweza kuona mbona wengi sisi tukienda kule hatuondoki asubuhi ya mwezi 9, tunaondoka ile mwezi 8, tunaanza kuondoka usiku, pengine saa 5, saa 4, ni baada ya isha tu watu wabidi waanze kuondoka. Ndio sababu uendaji wa kule unakuwa ni kwa magari na watu ni wengi. Kwa hivyo sasa, ili watu wapate kubuy time wasichelewe kuingia Arafa zawal, basi wanafanya hivyo. Sasa wale ambao wamepangiwa mwanzo mwanzo wataondoka mwanzo mwanzo. Kwa hiyo itakwenda msafara ule kuhamishwa kuhamishwa mpaka watu wa mwisho wataondoshwa asubuhi. Pema pema asubuhi saa moja moja, saa 2 watu wanaondoshwa. Lakini kuwahi kwetu kuondoka pale ili kuipata ile Arafa muda unaotakiwa. Ukichelewa muda huo, alhajju Arafa. Kwa hiyo mahujaji wanalazimika kuondoshwa kidogo kidogo kuanzia time hizo za usiku wa mwezi 8. Usiku wa mwezi 9 inakuwa, lakini si asubuhi, ni usiku wa mwezi 9 huo. Unaondoka kidogo kidogo mpaka hata ikifika asubuhi saa 4, saa 5, watu wote takriban wanakuwa wamekurubia eneo lile husika la Arafa, kiasi ambacho ukifika ule muda basi wanakuwa wako tayari. Na ukifika pale tena kuna mazingira magumu, vyoo foleni, kwa watu wanakuwa wanatakiwa wajiandae mapema, hata ikifika ule muda tayari ashajinadhifisha, yuko vizuri, amekaa katika sehemu husika. Kwa hiyo inafanyika hivyo kwa sababu ya mazingira hayo. Fa in tayassara lahu an yanzila binamira ila zawali fa hasan, ikiwa haji atapata wepesi kushuka Masjid Namira, basi jambo hilo ni zuri zaidi, itakuwa ni vema, atakaa hapo msikitini ila zawali mpaka kupinda kwa jua, itakuwa ni nzuri. Wa idha zalat shamsu, na jua litakapopinduka, khataba al-imamu, atatoa khutba imamu au naibuhu au naibu wake, khutbatan qasira, khutba ilikuwa fupi kabisa. Thumma yusalli dhuhra wal asra qasran wa jam'an fi waqti dhuhri, kisha tasali sala dhuhuri na sala alasiri kwa kupunguza tena katika hali ya jam'u, na itasaliwa katika wakati wa dhuhuri, ili haji ikifika sala ya alasiri yeye ameshaswali, aendelea na adhkari tu na dua kwa wingi mpaka ingie magharibi. Na atasali sala hiyo kasran wakati wa dhuhuri, fi wakati dhuhuri. Thumma yadkhulu Arafa, kisha anatoka katika Masjid Namira hiyo anaingia moja kwa moja Arafa, ikiwa wepesi huo upo. Lakini na mara nyingi kutokana na mazingira sisi na wingi tuliokuwa nao na haja ya safari, basi na kwa moja kwa moja tunafikia katika eneo la uwanja, hatufikii Masjid Namira. Ni zuri, lakini mazingira yanakuwa ruhusu. Yakiruhusu basi fanya hivyo, itakuwa ni vyema. Wayajibu ala alhaj, na ni wajibu kwa haji an yatayaqana annahu fi dakhili hududi Arafa, na ni wajibu kwa haji kuwa na yakini kwamba sasa hivi yeye yuko ndani ya mipaka ya Arafa. Awe na yakini hiyo, asije kawa anafanya jambo kwa kubahatisha, awe na yakini kwamba yuko ndani ya mipaka ya Arafa. Wayastakbilu alqibla, na aelekee kibla. Wayarfau yadaihi, na ainue mikono yake. Yad'u, anamuomba Allah. Wayulabbi, na anamitikia Allah kwa labbaik Allahumma labbaik. Wayahmadu Allah, na anamshukuru Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Wayajtahidu fi tadarrui wadhikri wadua fi dhalika alyawm alazim, na ajitahidi sana katika kunyenyekea, tadarrui, unyenyekevu wa hali ya juu sana, wadhikri, na kumuomba na kumdhukuru sana Allah tabaraka wa taala, wa dua, na kuomba sana, fi dhalika alyawm alazim, katika siku hiyo ilikuwa kubwa kabisa. Wa afdal ma yuqalu fi dhalika alyawm, na katika dhikri bora zaidi katika dhikri zako hii usikaiacha ni dhikri hii hapa hii. Wa afdal ma yuqalu fi dhalika alyawmi La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Maneno haya afdal ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtume anasema katika hadithi, dhikri bora kabisa ambayo nimesema mimi na si mimi peke yangu na manabii kabla yangu ni dhikri hii, la ilaha illa Allah. Muislamu ukiambiwa ni afdal, itazame dhikri yenyewe ndani yake ina mantiki gani na inakutaka wewe uweje. La ilaha illa Allah, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah, ay la maabuda bihaqin illa Allah wahdahu, peke yake, hana mweza, hana mshirika, hana msaidizi. La sharika la, hana mshirika katika upweke wake, katika kuabudiwa kwake, katika kuumba kwake, katika kuendesha kwake viumbe, hana mshirika, hana mwenza, hana mshirika. Lahul mulku, ufalme ni wake yeye tu, hakuna mwingine mwenye ufalme kama yeye, hakuna mwingine mwenye maamuzi kama yeye. Lahul mulku, ufalme ni wake Allah tabaraka wa taala, walahul hamdu, na sifa njema ni zake yeye peke yake. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye Allah ndiye muweza wa kila kitu. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. La ilaha illa Allah, hayote yanayofuata ni sherhe ya ufanuzi wa hayo, lakini tayari imeshachukua maana yote hiyo hapo. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay qadir, ndio la ilaha illa Allah. Nabii Yunus alayhi salatu wassalam alipolingania watu wake, watu hawasikii, hawafuati mwongozo kama ambavyo anavyotaka kwa mujibu wa maelekezo ya Mola wake. Kwa hivyo alipoona sasa jamii yake haisikii na adhabu ya Mungu ile inakuja, Nabii Yunus akaona awaache watu wake, atokomee kutafuta njia nyingine, hawa hawataki tena, basi akaondoka. Kwa kuwa ni mtume ambaye amewekwa na Mola, ilipaswa kusubiri maelekezo ya Mola nini afanye, lakini yeye alifanya maamuzi kama yeye, akaondoka. Alipoondoka Nabii Yunus akasafiri katika bahari, ndani ya chombo ambacho anasafiria yeye kaonekana kimeelemewa, mzigo mzito, lazima watu wapungue, otherwise watazama watu wote. Na watu wakaona hapana, lazima wengine wapungue, wengine wabakie. Katika kupiga kura nani aondoke, ikamwingia Nabii Yunus ndio aondoke. Akatupwa ndani ya bahari, akaishi kwenye maji. Sasa ndani ya bahari kwenye viza, Mungu amesafiri dhulumati, viza zaidi ya kimoja. Fanada fi dhulumati, si kimoja. Kiza cha kwanza yuko ndani ya tumbo la chewa. Subhanallah, hicho ndani ya tumbo la chewa yumo humo. Kiza cha pili kafunikwa, yuko ndani ya samaki na tumbo na masamaki, bahari chini ya bahari, hayuko juu. Kwa hiyo kiza, kiza, kiza. Nabii Yunus, wanasema wataalamu, hakumuomba Allah kwamba ya Rabbi nitoe mimi humu, niokoe na yeye alinitoe. Lakini kuna mambo ambayo yeye aliyafanya.
ni makubwa kuliko kule kuomba. Yani kuomba kumeingia humo. Aliposema la ilaha illa anta, amekiri kwa Mola, hakuna anayethubutu kuweza hili ambalo mimi nilitakalo, hakuna mwenye mamlaka kwa hili ni mimi nilitakalo, hakuna mwenye nguvu, hakuna muweza, hakuna mmiliki. Wewe Allah ndo muweza, mwenye nguvu na mmiliki, na ndio utakaamua kuwa na liwe, mwingine yote hawezi. Amekiri hilo kwa Mola wake, la ilaha illa anta. Halafu akasema subhanaka, umetakasika Mola, wewe usukosei. Sisi vipi tunakosea? Mimi nimekosea, lakini Allah tabaraka taala hukosei. Amekiri udhaifu wake na amethibitisha uimara na umadhubuti na nguvu kuu ya Allah isiyokuwa na kasoro. Subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, mimi nimekuwa miongoni mwa waliodhulumu nafsi yao. Nabii Yunus amejua la maljaa wala manja illa ila Allah. Hivyo ndivyo alivyokuwa na yakini, hakuna pahala pa kukimbilia, hakuna sehemu ambayo mimi naweza nikasema nijiegemeze niokoke na eneo nilokuwepo, hakuna zaidi ya kwa Allah tabaraka wa taala. Muislamu, yakini hiyo unapoithibitisha katika maisha yako ndiyo chanzo na sababu ya ushindi. Katika vita vya Badri, Waislamu wakiingia kupambana pasina kuwa na matarajio yote, lakini waliamini ya kwamba hatuwezi ila lile ambalo Allah ametuwezesha, hatuna nguvu ila kuwezeshwa na Allah tabaraka wa taala. Mtume Muhammad sallama akainua mikono akamuomba sana Allah tabaraka wa taala, dua iliyokuwa ndefu tena yenye ilhah, ikirejewa rejewa, anamuomba Mola wake katika ardhi hii. Allah, hakuna mwingine, wewe ndio mmiliki mbingu na ardhi, mwendesha vyote vilivyo ndani mbingu na ardhi, kila kitu ni miliki yako, wewe ndio muweza. Ya Rabbi, umenipa ahadi, anjiz ma wa'adtani, ya Rabbi nitekelezee, naomba yatekelezwe yale ambayo wewe umeniahidi wewe Allah, nipe taufiki ya Rabbi yawe. Allahumma, e Mola, in tuhlak hadhihi iswaba, kikundi cha watu wachache kama kitaangamizwa, Allah lan tu'bada fil ardi, hutoabudiwa katika ardhi hii. Sisi ndo tunaokuabudu, hawa hawataki kuabudu wewe. Ametawassal kwa lile ambalo Mungu analipenda na analidhia. Allah hahitaji sisi kumwabudu ndo awepo, lakini anapenda na anaridhia sisi kumwabudu yeye. Kwa hiyo sisi ambao kuwepo kwetu ni kuabudu wewe Allah kama ulivyotuelekeza, wama khalaqtu jinna wal insa illa liyabuduni, na sisi kwa ajili hii. Sasa wakiondoshwa hawa na ndio wachache na ndio waliokuja katika medani ya vita hii, basi hapa Allah huabudiwi tena. Na kuomba ya Rabbi, dua imeomba kwa muda mrefu mpaka Sidiki anaondoka, ile nguo yake aliyovaa juu inadondoka chini, anakuwa ananyokota, anarejeshia mabegani, anaambia basi inatosha ya Rasulullah, inatosha, inatosha, basi hasbuka ya Rasulullah, anakutosha yule mwenye naye Mola wako kakusikia. Anaondoka pale Mtume salama, dua ile ilivyoombwa na watu walivyotupa kwa Allah tabaraka wa taala, wanaingia katika mapambano ya vita, jamaa wenye silaha kali na madhubuti, idadi yao ni kubwa, watu wengi, wamewazidi hao mara mbili zaidi. Halafu wana farasi 200 au wana farasi wawili, wana ngamia 700, wana ngamia 70. Alimuradi kila kitu chao wao wanakwenda pale wanajiamini, sisi ndio washindi, watufanya nini hawa? Lakini ndio siku ambapo makafiri walichezea kichapo cha ajabu. Watatu wa mwanzo wamekufa hapo hapo, Muislamu mmoja ikawa na panga zimekwenda sawa, akaendelea akaipeleka kwenda kuguzwa, wakaendelea watu mapambano.
Makafiri 70 akiwemo Abu Jahali hapo kafariki, na makafiri 70 wengine wakatekwa. Yaani ulikuwa ni ushindi mkubwa sana. Hawakutegemea wingi wao wala silaha, walimtegemea Mola mtukufu, na hapa ndo kwenye ushindi wa Uislamu. Kwa hiyo Nabii Yunus aliposema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, haikuchukua muda Allah tabaraka wa taala akamuokoa. Fanajainahu minal ghammi wa kadhalika nunjil mu'minin, tulimuokoa kwenye ile ghammi, hali ya tafrani alikuwa nayo kwenye samaki ndani ya bahari, tukamtoa Nabii Yunus akaokoka, hakuweza kufa, katoka zake akawa akiwa ni mzima. Allah sema wakadhalika, kaf tashbih, hivyo hivyo mtu akiwa amechukua sifa Nabii Yunus kwa Mola wake, si mshirikina, anayakini, anamwamini Allah, anaamini na ana hakika anachokiomba Allah atamuitikia, halafu ana wakati mgumu kama huo, basi maneno hayo ukiyazungumza nawe Allah anakuokoa. Ndio wakadhalika nunji almu'mina, kadhalika hivyo hivyo na waumini wasiokuwa mitume tutaokoa katika hali walikuwa nazo mbaya za dhiki, basi kama watarejea kwa Allah katika mazingira kama haya, basi Allah ataokoa. Kwa mimi na wewe, kitokezea wakati umetanzwa na una wakati mgumu sana, hali ngumu, maradhi yamekuandama, mitihani imekushika, basi miongoni mwa sababu ni udhaifu wetu. Kithirisha dhikiri hii na ukiamini hilo, Mwenyezi Mungu atatufanyia faraja biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa maneno ambayo ni bora sana siku hiyo kuyasema, ambayo nimesema mimi na mitume kabla yangu, ni dhikri hii: la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa yakunu fi dhalika alyawmi muftira, na haji siku hiyo awe ni mwenye kufungua, asiwe amefunga. Liannahu aqwa lahu ala alibada, kwani yeye kutofunga siku hiyo kunampa nguvu zaidi katika kufanya ibada siku ile. Wala yazalu waqifan mutadarrian mutadallila, hatuacha kuwa amesimama akiwa mnyenyekevu tena mwenye khushui kubwa, mutadarria, mwenye khushui kubwa, mutadhallila, na mnyenyekevu kwa Mola wake. Ila an taghruba shams, atafanya hayo mpaka kuzama kwa jua. Wala yazalu waqifan, hatoacha kuwa amesimama haji, mutadharria mutadhallila, ni mwenye khushui na mnyenyekevu, ila an taghruba shamsu, mpaka jua kuzama. Fa idha gharabati, jua litakapozama, afadha min Arafa bisakina, ataondoka kutoka pale Arafa. Afadha, wanakuwa ni wengi sana na wanaondoka pale kwa wingi kububujika. Kwa hiyo wataondoka katika eneo la Arafa bisakinatin, katika hali ya utulivu mkubwa sana. Wayasiru mulabian, na atakwenda aliyakuwa akitoa talbia, hata yatia Muzdalifata, mpaka afike eneo la Muzdalifa. Fayusalli biha almaghrib wal-isha jam'an wa yaksuru al-isha, atasali katika eneo la Muzdalifa sala ya magharibi na sala ya isha katika hali ya jamu, atakusanya. Wa yaksuru al-isha, isha atasali raka mbili na magharibi itasali raka tatu kama kawaida. Watakimu, wataadhini, watakimu, wataswali swala ya magharibi raka tatu, wakati huo watainuka watakimu tena, watasali sala ya isha kwa raka mbili. Kwa magharibi na isha inaswaliwa Muzdalifa, haiswaliwi katika eneo la Arafa. Hata kama jua litazama ukiwa hapo, basi bado husali magharibi hapo, utasali magharibi katika eneo la Muzdalifa katika hali ya jamu, na itakuwa jamu taakhiri hiyo sasa. Warukhiswa lildhaafa, na wameruhusiwa wale adhafa, wale wanyonge wenye matatizo katika miili yao, ima maradhi au ulemavu au maradhi sugu, wameruhusiwa yakhruju, watoke min Muzdalifa, kutoka eneo la Muzdalifa, bilaili, watoke usiku ule ule. Wayabqa alqawiyu fi Muzdalifa, atabakia mwenye nguvu katika eneo la Muzdalifa.
Hata yusalli alfajra, yeye mwenye nguvu ambaye ana afya nzuri, itamlazima baki hapo mpaka asali sala ya alfajiri. Thumma yastakbilu alqibla, kisha ataelekea qibla. Wa yahmadu llaha, na atamshukuru Mola mtukufu. Wa yukabbiruhu, na kumtukuza. Wa yuhalliluhu, na kumpwekesha kusema la ilaha illallah. Hata yusfira jiddan, mpaka kupambazuka kabisa, kupambazuka sio kiza kiza utoke ubakie upeupe. Thumma yadfa'u min Muzdalifata, kisha ataondoka eneo la Muzdalifa kabla tului shamsi, kabla ya jua kuchomoza. Ataondoka eneo la Muzdalifa kabla ya jua kuchomoza. Wa alayhi sakina, tena akiwa na utulivu ule ule kama kawaida, mulabbian, akitoa talbia la labaika allahumma labaika, huku akiondoka eneo hilo. Wayatalaqatu sab'a hasayatin min tariqi, na ataokota vijiwe saba njiani wakati akitoka eneo hilo kuelekea eneo la Mina. Hatta idha ata jamrata al-aqaba, baka akienda katika jamra al-aqaba al-kubra, ramaha, atarembea bisabi hasayatin, kwa vijiwe saba. Yukabbiru ma'a kulli hasatin, atatoa takbira kwenye kila kijiwe. Hapo sasa yaqta'u talbia, talbia ataikata, atabakia hapo na kijiwe na kijiwe, bismillah Allahu akbar, bismillah Allahu akbar, anatoa yukabbiru Allah ma'a kulli haswatin, kila akirembea basi anamtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yaqta'u talbia, na ile talbia ataikata hapo. Thumma yanhar hadiyahu, kisha atachinja kichinjo chake, atachinja kichinjo chake. Wayustahabu an yakula minhu, na ni sunna haj ile hadiyo yake akichinja ale katika hicho. Thumma yuhallik ra'sahu, kisha atanyoa kichwa chake. Thumma yahliku ra'sahu, kisha atanyoa kichwa chake. Thumma yatufu, kisha atatufu tawafu al-ifadha. Hii inakuwa ni tawafu al-ifadha, alifanya tawafu al-qudum, tawafu al-ifadha hii. Wayasa saya al-hajj in kana mutamatti'an, na atafanya sa'i ya hajj ikiwa ni mutamatian, au kana mufridan, au akiwa anafanya haji hija ifradi, au qarinan, au hija qiran. Walam yas'a ma tawafi alqudumi, na kwake yeye walam yas'a ma tawafi alqudumi. Wayas'a sa'i alhaji, atafanya sa'i ya haji idha kana in kana mutamatian, akiwa amefanya ibada ya tamattu'i, au kana mufridan, au kafanya ile haji hija ifradi, au qarinan, au amefanya ile ibada ya qarn, yani ibada ya qiran. Walam yasaa ma tawafi alqudum, haikuepesika au hakufanya, hakwenda ile, hakufanya sa'i ma tawafi alqudum, hakufanya sa'i ma tawafi alqudum. Wa sunna tartibu hadhihi al-a'mal, na ni sunna haya matendo mtu ayafuatanishe, yani matendo haya yaende kwa utaratibu. Ramyu ataanza mwanzo, dhabhu itafuata mara pili, halqu itakuwa ya tatu, taksir itakuwa ya nne, yani afanye kwa utaratibu huo. Fa in qaddama wahidan minha ala akhar fala haraja, ikiwa atatanguliza moja katika hilo akalifanya mwanzo, wengine akalifanya unafuata, hakuna tatizo. Yani ni sunna vyema akayafanya kwa taratibu haya, akaanza ramyu, dhabhu, halqu, taksir. Lakini fa in qaddama wahidan minha ala akhar, akitanguliza moja katika hayo kwa jingine, mfano kabla ya kunyoa akachinja, na kabla ya kuchinja akanyoa, au kabla ya kuchinja akapunguza nywele zake, hamna tatizo lolote akifanya, au kabla ya kurembea akachinja, la bas. Lakini utaratibu huo akifanya hapo ni sunna: ramyu, dhabhu, halqu, taksir. Fa in qaddama wahidan minha ala al-akhar fala haraja. Wa idha fa'ala ithnain min thalathati amali, akifanya mawili katika matendo matatu, Ramu jamratul aqaba, kurembea katika jamratul aqaba. Wal halqu au taksir, na akanyoa au akapunguza. Wa tawafu ma'a sa'i, akatufu pamoja na kufanya sa'i. In kana alayhi sa'i, ikiwa yeye anayo sa'i. Tahallala tahallula al-awwal, atakuwa ni halali tahallul ya mwanzo. Wa halla lahu kullu shay'in, itakuwa ni halali kila kitu. Harum alayhi, ambacho kwa ni haram bil ihrami, kwa kuvaa ile ihram, illa nisa, isipokuwa wanawake. Maanake yote yale ambayo yalikuwa amekatazwa atayafanya wakati ana ihramu yake, atayafanya, isipokuwa swala la wanawake bado kwake yeye litakuwa haliruhusiki. Iwapo kafanya mawili katika hayo matatu, amerembea jamratul aqaba, amenyoa au amepunguza, wa tawafu ma'a sa'i, na akafanya tawafu pamoja na sa'i, in kana alayhi sa'i, ikiwa naye sa'i, tahallala tahallul awwal, atakuwa amealika ile halali ya mwanzo, tahallul ya mwanzo. Wa halla lahu kullu shay'in, na itakuwa ni halali kwenye kwake kila kitu harum alayhi, ambacho alikuwa ni haram bil ihram, kwa kuvaa ile ihram, illa nisa, isipokuwa wanawake. Kwa inawezekana huyu amefanya yote hayo, lakini ameshindwa kwenda Maka kufanya tawafu pamoja na sa'i. Kafanya mawili, ramu jamratul aqaba, amepunguza na amenyoa, lakini hajaenda kufanya tawafu al-ifadha, hakuipata ya kwenda kuifanya. Huyu itakuwa amefanya tahaluli ndogo, kwa maana yake yale yote ambayo yalikuwa ni haramu kwake yatakuwa ni halali, isipokuwa moja, ili kwa kuwa kufanya tawafu al-ifadha bado hatakuwa ni halali, nalo ni mke. Kama na mke aenda naye basi aweze kufanya hivyo. Fa idha fala thalatha, akifanya matatu yote, tahallala tahallul akbar, atakuwa ni halali kwa tahalluli kwa kubwa. Fayahillu lahu kullu shay'in, kwa itakuwa ni halali kila kitu, hata nisa, mpaka wanawake, kwa sababu kaenda kufanya na tawafu, mpaka wanawake itakuwa ni halali. Ama akifanya mawili itakuwa swala la wanawake kwa yeye halipo, malibaki yote itakuwa ni halali. Wayabitu bimina, atalala Mina lailatul hadi ashara, usiku wa mwezi 11, wa thani ashara, na usiku wa mwezi 12, ujuban, katika hali ya lazima. 11 na 12 ni lazima. Wayarmi aljamarati thalatha yaum alhadi ashara, atarembea jamarati zile tatu zote, kubwa na alwusta na sughra, yote atarembea matatu kwa pamoja. Yaum alhadi ashara, mwezi 11. Badian bisughra, ataanza ale jamratu sughra, thumma alwusta, kisha atakwenda alwusta la kati na kati, thumma alkubra, kisha kubwa. Wakadhalika fil yaumi thani ashara, kadhalika mwezi wa 12 atafanya hivyo hivyo. Wayabdau waqta rami min zawali ila tului alfajri, inaanza kurembea kuanzia kugeuka jua mpaka kuzama kwa alfajiri, mpaka kuchomoza kwa alfajiri. Muda wote huo anairuhusa kwenda kufanya kurembea. Kwa hiyo siku ya 10 anarembea jamra moja tu ambayo ni kubra, lakini siku ya mwezi 11 matatu, anaanza dogo, anakuja al-wusta, kisha anakuja al-kubra. Na mwezi 12 kadhalika hivyo hivyo atafanya kama alivyofanya vile mwanzo. Wa idha rama jamrata sughra, akitakaporembea kwenye jamrata sughra, sunna lahu an yataqaddama qalilan an yamini, ni sunna aende mbele kidogo kwa upande wa kulia, aende kidogo kwa upande wa kulia. Wayaqumu mustaqbila alqibla, asimame hali ya kuwa ameelekea kibla. Rafian yadaihi, hali ya kuwa ameinua mikono yake. Yad'u, akiomba. Akiomba. Leo nakwambia tumia hapa ni sunna kwake yeye aende mbele kidogo upande wa kulia. Sasa upande wa kulia huu ni upande wa kulia wa hilo jamra sughra. Ukifika eneo hilo upande wa kulia uende kidogo na uelekee kibla na uombe dua. Wayaqumu mustaqbilan alqibla, na atasimama aliyakuwa ameelekea kibla. Rafian yadaihi, hali yakuwa ameinua mikono yake. Yad'u, akiomba. Wa idha rama aljamrata alwusta, na akilembea ile jamra alwusta, sunna lahu an yataqaddama, ni sunna atangulie kidogo. Wa yakhudh dhata shamali, Yeye atachukua upande wa kushoto, wayastakbilu alqibla, na ataelekea kibla. Wayaqumu tawilan yad'u, atasimama kwa urefu kidogo, yad'u, akiomba, rafian yadaihi, alikuwa ameinua mikono yake, ni sunna. Pia anaporembea jamra alwusta aende upande, atangulie kidogo mbele upande wa kushoto na aelekee kibla na asimame kwa muda mrefu kidogo na aombe aliyekuwa ameinua mikono yake. Wala yaqifu ba'da jamratil aqaba, na wala hatusimama baada jamratil aqaba. Fa in arada an yataajjala, ikiwa anataka kufanya haraka, fa innahu yajibu alayhi an yakhruja min Mina yawm thani ashara qabla ghurubi shams. Ikiwa anataka kufanya haraka, kwa maana yake atoke mwezi 12 kabla kuingia mwezi 13, basi itamlazimu aondoke eneo hilo la Mina kabla ya jua kuzama. Anasema fa in arada an yataajjala, kama tulivyoruhusiwa kwa yule ambaye anataka kwa anaharakia, ana jambo au mazingira hayaruhusu, kwa hiyo kana bora afanye haraka, basi ni vema kwake yeye, fa inahu yajibu alayhi, ni wajibu kwake yeye an yakhruja min Mina, atoke Mina Mina yauma thani ashara, siku ya mwezi 12, kabla ghurubi shamsi, kabla jua kuzama. Fa in gharabat alayhi shamsu, likizama jua kwake yeye akiwa bado yuko eneo hilo, fi Mina, akiwa Mina, mukhtaran, tena kwa hiari, hakulazimishwa kwamba bwana kuna hatari, kuna vita, usiondoke. Mukhtaran, ameamua kubakia pale mpaka jua likazama, na yeye aliamua kumaliza 12 aondoke. Wajaba alayhi mabitu lailata thalith ashara, itamlazimu alale hapo tena mwezi 13, asiondoke, alale hapo hapo. Thumma idha arada an yakhruja min Makka, pia akitaka kuondoka Makka, wajaba alayhi an yatufa tawafa alwadai, itamlazimu sasa afanye tawafu alwadaa. Kwa wale ambao walifanya tawafu ifadha baada ya kutoka Muzdalifa akaenda Jamarati kisha akaenda Maka, basi itawalazimu wao wakitaka wanapotoka Mina kurejea wanafikia majumbani mwao tu moja kwa moja. Lakini sasa anapotaka kuondoka sasa Maka kwenda sasa kurudi majumbani mwao au kwenda Madina, itamlazimu sasa atufu tawafu alwidaa, tawafu ya kuaga. Wayajalu akhir ahadihi bilbaiti tawaf, na ajalie mwisho wa muda wake ni katika nyumba kwa kutufu. Hiyo ni hadithi ya Mtume aende katufu. Wayasqutu hadha tawaf, tawafu hii alwadaa itadondoka anil haidhi wan nufasa, kwa wale wote wanawake wenye hedhi au amejifungua na nifasi, basi yeye tawafu alwadaa kwake yeye itadondoka. Ama walibakia wote ni wajibu kufanya ibada hii, tawafu hii, tawafu alwadaa, ili aweze kuondoka katika mji mtakatifu wa Maka. Na ukifanya hii manake ndio ya mwisho, akhir, unatofu huyo unaenda zako. Ndio maana tunahimizwa sana, kama unataka kuondoka kila kitu chako kiweke vizuri. Ukienda kutufu alafu unaingia kwenye biashara tena kwa kununua hichi kwenda dukani, we bado hujakuwa tayari kuondoka. Kwa hiyo ukitufu ile maana yake unaondoka. Unatufu kisha unafunga safari, unaondoka kurejea katika majumbani mwetu. Na wale ambao wanakwenda Madina, pengine wa kwanza Madina, watakwenda Madina kufanya ziara, si vibaya, ila tu ile kwamba ziara katika mji mtakatifu wa Madina haifungamani kabisa na ibada tukufu ya hija. Tukasema ni sharti kwamba lazima niende kule ndio hija ikikae sawa. Isipokuwa tutaona darasa inayofuata imezungumziwa na ziara ikoje na nafasi gani katika hija kwa mtu anayefanya ibada ya hija, ina nafasi gani? Tutaona katika darasa inayofuata biidhnillahi tabaraka wa taala. Inshallah taala tufike hapa, tumuombe Allah tabaraka wa taala tupe taufiki kwa haya ambayo tumeyasoma na kuyajua tuweze kuyafanya kazi, na yale ambayo sio basi Allah tupe taufiki kuweza kuyacha na tufe hali ya kuwa Allah ameturidhia inshallah taala. Naam.
Yafanya muda utaturuhusu siku hiyo hiyo.
Shakuelewa. Shakuelewa mwingine swala nyingine kesho. Haya, mwalimu, hiyo ibara ya yule rejea hiyo naomba kwanza iachie, inawezekana kuna mistake, nifahamu, tutakuja kuangalia vizuri. Lakini leo lilozungumza sasa hivi hilo Ni kwamba umechanganya vitu viwili. Siku ya mwezi 10, siku ya mwezi ndiyo yanafanyika mambo hayo. Ukisikia yaumul hajj akbar ni siku ya mwezi 10, ambao wewe ukiamka hapa una sikukuu yako, una wasiwasi, kanzu safi, unakwenda kwenye musalla. Mwenzako haji ndio sikio ndo ana kazi kubwa kweli kweli. Kwa hiyo amelala Muzdalifa, anaondoka mapema Muzdalifa, anakwenda Mina. Mina anakwenda kurembea. Hiyo inarembewa asubuhi, akitoka tu Mina moja kwa moja siku ya mwezi 10. Akimaliza kurembea hapo ndipo anapokwenda ima kupunguza au kunyoa, kisha kuchinja, kisha kwenda kufanya tawafu al-ifadha siku ya mwezi 10. Hiyo inayozungumzwa ni zawali, ni mwezi 11, mwezi 12 na mwezi 13. Akiwa yuko pale Mina amekaa kwenye hema lake. Sasa kwenda kurembea pale aanze muda wa zawali. Sawa eh? Hiyo ndio ilikuwa imekusudiwa. Khair inshallah. Amna zaidi eh? Naam sheikh.
Shekhe, ulizo langu la nataka kuuliza nafikiri fahamika kwa lugha zima.
Nishakuelewa. Haya, na ndio maana mwalimu umeambiwa mwenye hedhi na mwenye nifasi hii tawafu nini? Ya nini? Ya widaa itakuwa kwake na basi. Kwa hiyo kama ikimtokezea hali hiyo akiwa katika uwanja wa Arafa, haikumzuia hija yake. Muhimu ashafika pale, hajatengua hija pale kwenda pale. Akishakuwa eneo hilo tu basi, yeye hija yake haijatangulika. Kwa hiyo tena kuna mengine atashindwa kuyafanya huko akiwa na mazingira yale, lakini tayari ashaingia eneo hilo basi. Sawa.